Bwana Yesu asifiwe. Somo letu limesomwa vizuri, waraka kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Nitarudia tu. Katika ungwana huo Kristo alitundika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitailiwa Kristo hatawafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atailiwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao hesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutailiwa hakufai neno wala kutokutailiwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na mketi. Wapendwa wa Mungu, somo hili, nyimbo waimbaji mmeimba, nafikiri pia sio somo jipya. Tunakumbushana tu kwamba kwa nini tunaendelea kukaa vifungoni, kwa nini wakati mwingine tunashindwa kuwa huru, na wakati yupo aliyetuweka huru na akasema nimekuweka huru kweli kweli. Uhuru kwa namna na maana ya kawaida ni mtu kutokutawaliwa. Ni mtu kutokutawaliwa kiakili, kidini, kimaadili, kwa sababu unajua kwamba sheria za Mungu zimewekwa, ninahitaji kwenda hivi, lakini condition yake usivunje sheria. Sheria ya Mungu usivunje, lakini na sheria ya nchi usivunje. Maanake unakuwa huru katika Yesu Kristo. Ukishaelewa nini nifanye, ukishajua nini nitende, wewe umekombolewa na yule Yesu anayesema nimekuweka huru. Uhuru wetu sisi kama Wakristo, uhuru wetu sisi kama waamini tuliupata pale msalabani. Yesu aliposema imekwisha, alimaliza yote pale Kalvari, akatutangazia uhuru, tukapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu sisi wenyewe, tukapata nafasi ya kumwomba Mungu na Mungu akatusikia. Lakini mara nyingi tumekuwa tukiomba kwa Mungu tukifikiri Mungu yuko mbali. Mungu yuko karibu. Mungu yuko karibu na wewe. Mungu yuko ndani yako. Yesu Kristo ukikubali afanye makao kwako, yeye yupo ndani, anakusikiliza, anakuelekeza, anakuonya, anakurudisha pale unapokosea. Kwa hiyo Wagalatia huyu Mtume Paulo anapoandika waraka wa Wagalatia, Wagalatia ni kanisa ambalo lilianzishwa na Mtume Paulo. Alienda huko akafundisha neno, akawahubiria injili ya Yesu Kristo, akisema kwa uwezo wetu hatuwezi kuokolewa, bali neema yake Mungu ndiyo inaweza kutuokoa. Wakapita wazushi. Wazushi ni wale ambao wanaweza kupindisha ukweli. Wakapita wakafundisha injili ya tohara, wakafundisha injili ya kuokolewa kwa kutahiriwa. Wakati ninafikiria nikawaza kwamba sheria ya Kiyahudi tohara ilifanyika kwa jinsi moja, si ndio? Je, kama kweli tohara ingekuwa ndiyo inaokoa, kuna watu wengine tusingeweza kuona ufalme wa Mungu. Kuna watu wengine tusingekuwa huru, kwa sababu hiyo ilikuwa inaleta ubaguzi ambao ni jinsia moja ndiyo inapata haki, lakini wengine ambao watatahiriwa wangebaki. Sijui tungekuwa watu wa nani. Nafikiri tunawafahamu. Tohara maana yake ilihusu usafi wa mwili. Ilihusu usafi wa mwili. Usafi wa mwili ni kama tunavyoweza kuenda bafuni tukaoga tukapata usafi tukawa smart.
Lakini tohara ambayo Mungu angeweza kuizungumza ni ile inayogusa roho, inayotugusa kwamba sisi tuwe wasafi mwili na roho zetu. Na ndio maana alisema kama unataka kusema kwamba mimi nimeokolewa, wokovu wangu nitaupata kwa sheria, basi timiza zote. Timiza 10 zinatushinda. Timiza zote. Si ni 10 tulizonazo? Zilikuwa nyingi tu. Zilikuwa nyingi zimeandikwa. Lakini 10 si tunazifahamu? Sasa fahamu 10. Nani anaziweza zote? Alisema timiza sheria yote. Na tuwezi. Neema ya Kristo imetuwezesha kuwa kama tulivyo. Tumewekwa huru kwa neema ya Kristo, kwa sababu alijua hata hangetupa amri ngapi tusingeweza, bali neema yake iletayo wokovu wa haki unaotoka kwa Yesu, akasema imekwisha, nimewakomboa. Viambaza vyote vilivyokuwa vimefungwa, masikio ambayo yalikuwa hayawezi kusikia neno la Mungu, mtu ambaye alikuwa hawezi kwenda kuomba mwenyewe, akafungua mlango, tukaingia hekaluni, tukamwambia Mungu asante. Asante kutukomboa, asante kwa mambo mengi unayotutendea. Mwanzoni kanisa linaanza, ili ujulikane umeokoka, ulikuwa unapewa cheti cha msamaha, unatembea nacho, nakuja unapata, unaeleza vitu vyako vyote vyote, nimeiba, vyote vyote vyote. Baada ya hapo unapewa cheti cha msamaha, ndicho unatangaza kila unakopita, unaonyesha cheti cha msamaha. Lakini Kalvari ilivunja vyeti vyote vya msamaha. Unaenda mwenyewe mbele za Mungu, unamwambia mimi ni mdhambi, mimi sifai, Mungu nimekuja unistahirishe kwa neema yako. Tumekombolewa. Kwa nini tunabaki kwenye konga la utumwa? Viringi vyote vya wachawi viliondoka. Watu walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji wapate ulinzi. Siamini leo kama wanaenda. Mimi sijui. Walikuwa wanaenda, nisomee, niambie, nitabirie maisha yangu. Yaani naye anasubiri wamtabirie, naye anasubiri mwingine amwambie, lakini anahitaji atabiriwe maisha yake. Sasa hivi mambo yamebadilika, tunaenda kusomewa nyota. Unajua wale watu wana akili. Siku kwa waganga wana akili. Wakiona amebadilisha hivi na wao wanabadilisha hivi. Unaenda wanakupa maji, unazunguka nayo kwenye kabegi. Unazunguka nayo. Wanakuambia atumie mara 3 kwa siku, kama daktari, kama anakupa vidonge. Anakuchukua akili yako, anaiweka mkononi, anaanza kukutawala anavyotaka. Lakini tunasahau kwamba Yesu aliyesema imekwisha, hilo neno unalisahau. Neema ya Mungu iokoayo usimame pamoja nayo. Neema ya Mungu ambayo imekutoa mahali ambapo hukujua, uko hapa hujui, lakini Mungu anajua. Neema ya Mungu ile ambayo amekupa uhuru, unaweza kufungua Biblia. Biblia wakati ule zilikuwa ziwezi kufunguliwa na kila mmoja. Ni mchungaji ama makuhani, nakuja hapa anasoma na zile ndevu zake kubwa, akimaliza amefunga, na sisi tunasema amina. Sasa tumepata uhuru, bado tunataka tusomewe Biblia na tutafsiriwe namna ambavyo tunataka watafsirie. Mtu anatafsiri kwa kadri anavyoweza. Yaani tumezipata hatuzitumii. Tukienda wanatutafsiria na anachomoka mstari huku kwa Ufunuo, anakwambia tumia maji upone, lakini maji yalitumika kwa yule mgonjwa. Lakini sasa imekuwa ni rutini, kila wakati unaweza kutembea nayo. Chumvi, mishumaa mpaka tunawekwa kwenye vichwa tukapate upako. Bojo, kwa nini? Mpaka nazungumza lugha yangu. Yaani nashindwa kuelewa hata kupima, hata akili ya kawaida. Mshumaa unaungua. Yaani kichwani, eti unapokea upako. Hey Yesu, Tuhurumie. Tumewekwa huru, tukakataa kuwa huru. Sasa watu wanaenda kututumikisha kwa namna wanavyotaka. Unaungua. Huo mshumaa ukija kuishia kwenye kichwa, hata akili haizungumuzi. Amekukomboa akili, amekukomboa uelewa, amekukomboa kupima. Lazima upime vitu vingine, upime, sio kwenda tu. Hawa walioingia kwa Wagalatia wakaanza kuwafundisha, wangeenda tu, wasingepata mtu mwingine kuambia hapa unapotea. Akionekana paka kwako unakimbia, mchungaji niombee, nimeona paka nyumbani. Si mnawafuga? Sasa wakikosa vyakula huku si wanarandaranda wanaenda. Sisemi kwamba wapo, lakini na akili iseme, iongee, ipime, pima vitu. Watu wametutawala kwenye akili yetu. Hatuwezi kupambanua kwa sababu tumebaki kutokusoma neno. Na neno Biblia ni nzuri, ukitaka ikupotoshe mahali utapotoka. Kwa sababu yategemea umekutana na neno la nani. Ndio maana kuna mafafanuzi, ndio maana kuna mazingira ambayo unajua kwamba hili neno linahusu mazingira haya. Akikapata tu anakanyofua kama mstari kamoja. Tena wale huwa wanahubiri mstari mmoja, mstari mmoja tu. Kwa sababu anajua akiteremka kuna ufafanuzi wake. Na sisi tunaishia hapo, tunasema haleluya, nimebarikiwa, Bwana asifiwe, unaimba, unacheza, unarudi nyumbani, shida iko pale pale. Kwa sababu hujataka kushughulika. Tafuteni Mungu kwa bidii. Weka bidii yako kabisa. Weka bidii yako. Watu wamefungua makanisa mengi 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 mengi. Kila sasa hivi kila anayeona hali inakwendaje anasema mimi nimeitwa. Kwa nini? Kuna sababu ya watu kuwapeleka kwenye vyuo vya theolojia. Theology ni neno la Mungu. Theos ni Mungu, logos ni neno. Uende pale ujifunze, ujue ni namna gani ambavyo. Lakini yeye akasema hacha niwape Biblia na Injili zake nne ili tuweze kumwelewa Yesu. Wapendwa, wokovu hauna mahusiano na sheria. Wokovu hauna uhusiano na torati. Hata nikwambieje, wokovu hauna mahusiano na torati. Tunahitaji unyenyekevu chini ya mkono wa Yesu. Yohana alisema, mimi nipungue, Kristo aonekane. Yohana 3 mstari wa 30. Mimi nipungue kabisa kwa unyenyekevu, na tusijinyenyekeze kwa kupata kitu. Tunyenyekee kweli kutoka ndani ili Mungu aonekane. Uhuru wa kweli unapatikana kwa njia ya imani katika Kristo. Wagalatia 4 sura ya Wagalatia 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Kweli ya Mungu inazungumza nini juu yangu? Kweli ya Mungu inazungumza. Unajua hili swala la Mungu, swala la Injili ni swala la kujitathmini wewe mwenyewe. Kujitathmini wewe mwenyewe. Kujua mimi katika kiwango changu cha kuabudu kikoje. Tatizo tunaangalia viwango vya wengine. Na ukiviangalia huyo akiruka na wewe unaruka, hata hujui kwa nini unaruka. Huyo akiomba akapiga kelele na wewe unapiga kelele, hujui kwa nini anapiga kelele. Inawezekana kuna kitu kimemtinga, wewe unafikiri anaomba, kumbe anatoa sumu, analia, anahitaji msaada. Wengine tumeomba mpaka tumefika hatua kozi na kauka, kwa sababu kana kwamba Mungu yuko mbali. Mungu yuko karibu. Jisemee mwenyewe, Mungu yuko karibu. Yuko ndani yako. Kazi yako ni kufungua moyo wako, akaingia kwako na akafanya makao. Anapofanya makao, utamuona Mungu katika maisha yako yote. Kabisa. Akifanya makao kwako, utamuona Mungu maisha yako yote.
Sasa tutafika hatua tutafanya Ukristo wa maigizo. Neno la Mungu litatupwa chini. Ukristo utakuwa wa maigizo. Ukiona huyu analia na wewe unalia. Haya, unaenda kwenye somo unakuta lia na lia na waliao. Sio maana yake. Yaani sio kwamba nikute unalia machozi yanatoka na mimi nianze kulia. Lazima nianze kuwaza hana shida gani. Yaani nianze kwenda kuona ninaingiaje kwenda kumsaidia. Sasa na wewe anapiga yowe na wewe unapiga yowe. Nani atasaidia mwenzake? Nyote mkimaliza mtasema tulikuwa na matatizo yanayofanana lakini hamkuyajua. Ndiyo. Miemko ya madhehebu mengi yametuletea shida. Tumepoteza uhalisia wa kuwa Mkristo aliyekombolewa pale Kalvari. Aliyekombolewa pale kwa neema. Aliyekombolewa. Tumetafuta majivuno mengi sana. Paulo alikuwa mtu mbaya. Alikuwa mkatili sana. Mkatili. Na wakati anaenda kukombolewa, wakati wanakwenda kuua watu wa Mungu, sauti ya Mungu ilipomuita, leo hii Paulo ni mtume aliyeandika nyaraka tunazisoma na zinatufundisha. Unafikiri nini Bwana Yesu ambacho hawezi kubadilisha kwako? Kipo wapi? Wewe una dhambi kama ya Paulo. Mimi sitaki kulinganisha dhambi, lakini nikifikiri ukimsoma Paulo kwa undani unajiuliza Mungu ni wa neema, Mungu ni wa rehema. Kwa neema na pendo ametuweka huru, si kwa sababu wangu, si haki na matendo. Amekuweka huru, si kwa ustahili wako. Amri 10 zinatushinda, neema ya Mungu inatuwezesha tuweze kuzikiri kwa unyenyekevu. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Sasa tunaanza kugawana kwa mambo mengi kama wazushi mpaka leo wapo. Wameibuka. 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 Wanafundisha injili za kwao wanazotaka. Wanajifunza mambo mengi. Na watu tupo wengi, tumejaa kanisani. Tunasikiliza na tukimaliza tunafunga Biblia. Hatuwezi kwenda mbele. Tunahitaji uhuru. Haukutaki usifanye kazi, inabidi uwajibike mwenyewe. Wajibika. Neno ukilisikia, nenda mbele zaidi, soma. Leo unasikia hapa ninasoma mistari 6, nenda mbele, soma. Soma sura nzima, soma hata ya pili, soma hata iliyotangulia, uone ni nini kilikuwa kinazungumzwa. Sio neno moja. Imani chanzo chake ni Yesu Kristo. Tunakiri kwamba Yesu ametuokoa ni neema tu. Hakuna anayeweza kusimama kwa imani bila neema ya Yesu. Kabisa. Hatuwezi kusimama kwa imani bila neema ya Yesu. Kwa hiyo neema imefunga vitu vingi kwa sababu ni ustahili ambao hatuna, hatuwezi kujiokoa. Hatuwezi kujiongeza kimo. Hata ungefanyaje utabaki jinsi ulivyo, lakini neema ya Mungu inakuongeza hatua hadi hatua, unakutana na Kristo aliye hai. Neema ya Mungu inaingia katika familia yako, inafanya matengenezo ya familia, mnabaki na furaha na amani. Neema ya Mungu inakufuata hata huko kazini. Unapokwenda kazini ni neema ya Mungu. Kuna watu wengine hawawezi kwenda, wengine ni wagonjwa, sio kwamba wametenda dhambi, lakini ukiona umeamka, umesimama, umetembea, mwambie asante, neema yako Yesu nimeiona. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatufundisha kutii amri ya msingi ya Mungu inayoitwa tupendane sisi kwa sisi. Tupendane sisi kwa sisi. Tunapendana? Hilo ni swali gumu. Kila mtu ana kipimo chake cha kumpenda mtu, lakini Mungu anasema tupendane, tutendeane mema, tuhudumiane, tufarijiane, tuinuane mahali ambapo mtu ameanguka. Tusifurahi kwamba mtu ameanguka katika dhambi. Tufurahi mmoja Anayetubu na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndiyo itatuweka sawa. Kila mmoja atamuona Kristo yule aliyemkomboa. Kristo hana upendeleo. Kristo alishuka chini, alinyenyekea ili atupate sisi. Na wewe kwa unyenyekevu wako, kwa sababu ni Mkristo unayekiri kwamba umekombolewa na Kristo, kwa unyenyekevu wako nenda umtafute mtu mmoja umlete kwa Yesu. Ndio wajibu anaotupatia Yesu. Ndio somo la leo. Paulo alipofika Efeso akapata habari watu wameanguka, akarudi kwenda kuwaelezea kweli. Tamani mwenye dhambi mmoja hauone ufalme wa Mungu. Kama ni jirani yako, kama ni ndugu yako, kama ni Mkristo mwenzako, tamani kumsema hakutakutusaidia, tunajiongezea mzigo. Tamani kumleta kwa Yesu, amuone Yesu aliye mzuri kama wewe unayemshuhudia. Huyo ndiye Yesu anayetuhitaji tufanye huduma. Na kila mtu hapa amepewa kazi ya kufanya. Sio mchungaji peke yake. Mchungaji tu nimepewa nafasi ya kuja hapa kwa ajili ya kukuelekeza, lakini sio kwamba wewe hujui. Unajua mambo mengi na Mungu amekuelekeza mambo mengi kupitia katika neno lake. Mlete mtu kwa Yesu, mwambie huko uliko, usiende kumhukumu, utakufa kwenye dhambi. Na wakati na mimi nasubiri kuingia kwenye kiti nione kama sinaweza kuhubiri, na mimi naingia kusimama ili nihukumiwe. Tuwalete watu kwa Yesu, waje wamuone Yesu. Yesu si mbaya. Yesu amesema mimi nina moyo wa ubaba, umeniweka huru si kwa sababu zangu. Yaani hata ungekuwa na mabilioni ya hela huwezi kununua wokovu. Zamani walinunua, walipata vyeti vya msamaha, lakini mwisho akafa mtu mmoja, sisi tukawa huru. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru. Tunakushukuru Bwana Yesu. Kila wakati unatualika kutuweka huru, na sisi tunang'ang'ana kubaki kwenye utumwa. Mungu wetu na Baba yetu, tunatamani tuwe huru kwa sababu maisha yetu ya hapa tunapita. Tunatamani tuone tunapitaje. Tunatamani tuone familia zetu zinapitaje. Tunatamani tuone Wakristo wetu waliokabidhiwa kwenye mikono yetu wanapitaje. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, ambaye wewe hauhukumu kwa sheria, unahukumu kwa haki, lakini neema yako inatangulia mbele. Asante Mungu kutupenda. Asante Mungu kutuweka huru. Asante Mungu kutukomboa. Asante Mungu, kile kiambaza kilibomolewa. Hatuna haja ya kuendelea kuwa wanyonge kwenye mioyo yetu, kuumizwa na mambo ambayo hata sisi tunahitaji. Mungu hatusaidie. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Utaenda kututunza, utaenda kutuelimisha zaidi, utaenda kutuhekimisha ili tukutane na maisha yaliyo ya salama. Uhuru tunauhitaji. Siku moja sisi sote tukutane mbinguni tukishangilia, tukisema haleluya, Bwana Yesu umetukomboa. Amina.